Waarabu wote ukiziangalia timu za UNAF, timu za kaskazini, za Afrika Magharibi, zote zimekutana na adhabu kama hii ya kufungiwa. Yaani timu inacheza bila mashabiki. Sasa timu kubwa, yani leo ndo tumebatizwa rasmi. Sababu ndo imepita kwenye moto mkali. Simba rasmi ndo amekuwa timu kubwa. Timu kubwa lazima ikutane na kashikashi kama hizi. Timu kubwa lazima zifungiwe mechi, lazima zipigwe faini. Huwezi ukaona haya mambo zile hatuyawezi.
Wewe ulitaka Yanga afanye nini sasa?
Yanga jana angecheza hata yule kocha wao yule Side Rama yule wa Buza. German machine unashindwa kuipeleka timu robo finali. Yule Buza mashine, hamna German machine pale.
Kwa gusa achia twende kwao kuiona wewe.
So gusa achia, gusa achia, rudi home kakate vitunguu.
Wazio jana alipigwa, Maneno alimponza.
Sasa mimi utanipiga kwa sheria ipi unipige?
Kwa nini alipigwa kwa sheria hivi?
Hapa kwanza ili ukitaka upotee, hebu jaribu kunisukuma tu hapa. Si hamna mtu yoyote hapa. Ili ukitaka upotee ukajikuta umemkia cha ng'ombe, nisukume tu, yani njoo hapa sikampiga yule mbele ya kamera. Wewe njoo nisukume tu nianguke hapa kama utatoka. Na sina mtu yoyote, sina bodyguard, sina chochote. Njoo nisukume. Uwanja wa nyumbani kujidai.
Tambo zenu zinakera.
Yaani hadi unafika sasa ndio huko tunapoelekea, yani inapoelekea hata ukivaa jezi ya Simba utaonekana unajidai. Yaani umevaa jezi ya Simba, umeshika kitu chochote cha Simba, unamsalimia mtu wa Yanga ataona kama umemtukana unajidai. Kwa hiyo sisi tukibishana nao hatuongei nao. Sisi tunaimba tu, Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya. Hatuongei nao.
Uzalendo hauna wewe.
Nimeenda kuwatembezea Pepsi washabiki wote, kila anayejijua mshabiki wa Yanga kanywa Pepsi pale maskani kijiweni.
Soda zimetembea.
Za kutosha tumewapoza ndugu zetu. Lakini Waarabu ndugu zetu zaidi. Hata katika ndugu utakuwa yani mtatokea wawili mnapendana zaidi. Yanga ndugu yetu, lakini Mwarabu ndugu yetu zaidi. Katika ndugu kwenye ukoo lazima awepo mwenye roho mbaya, mchawi.
Wanasema mnacheza mechi zao bwana.
Tunazichezaje? Jana Kibu Dennis kacheza namba ngapi?
Ule ulonzi mwingi.
Au Fadlu alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Waarabu? Wapambane na hali yao. Wao walienda hadi kuwapokea. Wao walienda hadi kuwapokea. Unajua kama tadin to dani, what goes around comes around. Ukiua kwa upanga lazima ufe kwa upanga. Haya mambo waliyafanya hao, sasa wanahangaika. Sisi tumeenda kumpokea nani? Wao wanahangaika tu.
Wanahangaika.
Wajipange mwakani, watafute kocha, watengeneze timu. Wao wakati sisi tunasajili, wao walikuwa wanakusanya wazee wanawapeleka kambini kule wakaote moto. Chama anacheza namba 6 sasa hivi, ana kadi za 6, ana kadi za njano karibia 8. Chama hata mazoezini hana namba. Chama ule hadi mzunguko wa kwanza alikuwa na goli 4, assist karibia 5. Sasa hivi hata mazoezini namba hana, benchi akai. Akitoka hospitalini nyumbani, akitoka hospitalini nyumbani.
Michango umejitahidi. Michango.
Hilo swala la kawaida. Na huku tunapoelekea baada huu mkeka huu wa kulipa faini, nataka weke mkeka tuchange tununue basi. Basi Iriza, ujue watoto Azam wanatutukana dharau zile. Yaani unamkuta Feitoto au yule sijui mchezaji wao yule Jibril Sila anaweka kishoka hivi kwenye Iriza, sisi tunapanda mabasi ya Kichina. Hamna kitu kinachoniuma kama hicho, zile dharau. Yaani zile mimi sizikubali kishenzi yani. Sisi tunachokiomba ukiisha mkeka huu wa kulipa deni, watu wekee mkeka wa kupata Iriza. Ina Simba hilo jambo dogo. Kama uamini wewe tangaza kesho una harusi, alafu kwenye phone book yako uwe na watu wa Yanga au wa Simba, angalia wapi wengi, alafu wape hiyo shughuli yako.
Kari.
Watu wa Simba wanaikamilisha sekunde tu.
Basi mimi nitaanza na wewe Mwarabu.
Unaolewa nini?
Ukija.
Sasa ikijao mbali mimi najua hapa hapa nikutumie Tigo Pesa tumalizane hapa hapa. Yaani swala hili la Azam mimi linanikera bwana. Azam kutembelea Iriza, timu mbovu, timu haina maendeleo yote, timu haijawahi kucheza makundi, yaani timu ipo ipo tu mwaka 10 sijui wangapi. Wana maendeleo kuliko hata sisi wana uwanja. Hizi dharau hizi. Hasa hilo swala sisi hatutaki abebe rais wa heshima. Sisi wenyewe tunaliweza. Kwa sababu hii timu iko sehemu mbili, wanachama na mmiliki. Sisi hilo hatuachie sisi. Hatutaki viongozi, hatutaki rais wa heshima. Watuwekee mkeka pale kama tunui Iriza. Bilioni 2 tushinde sisi. Bilioni 2 tushinde.
Milioni 2, milioni 200.
Bilioni ile ni basi la bilioni 1.5 au bilioni 2. Sisi tunatembelea basi la milioni 400, milioni 100. Hizi dharau. Hatutaki hayo mambo.
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu tena.
Asante.
Waarabu wote ukiziangalia timu za UNAF, timu za kaskazini, za Afrika Magharibi, zote zimekutana na adhabu kama hii ya kufungiwa. Yaani timu inacheza bila mashabiki. Sasa timu kubwa, yani leo ndo tumebatizwa rasmi. Sababu ndo imepita kwenye moto mkali. Simba rasmi ndo amekuwa timu kubwa. Timu kubwa lazima ikutane na kashikashi kama hizi. Timu kubwa lazima zifungiwe mechi, lazima zipigwe faini. Huwezi ukaona haya mambo zile hatuyawezi.
Wewe ulitaka Yanga afanye nini sasa?
Yanga jana angecheza hata yule kocha wao yule Side Rama yule wa Buza. German machine unashindwa kuipeleka timu robo finali. Yule Buza mashine, hamna German machine pale.
Kwa gusa achia twende kwao kuiona wewe.
So gusa achia, gusa achia, rudi home kakate vitunguu.
Wazio jana alipigwa, Mandela alimponza.
Sasa mimi utanipiga kwa sheria ipi unipige?
Kwani alipigwa kwa sheria ipi?
Hapa kwanza ili ukitaka upotee, hebu jaribu kunisukuma tu hapa. Si hamna mtu yoyote hapa. Ili ukitaka upotee ukajikuta umemkia cha ng'ombe, nisukume tu, yani njoo hapa, sikampiga yule mbele ya kamera. Wewe njoo nisukume tu nianguke hapa kama utatoka. Na sina mtu yoyote, sina bodyguard, sina chochote. Njoo nisukume. Uwanja wa nyumbani kujidai. Yaani hadi unafika sasa ndio huko tunapoelekea, yani inapoelekea hata ukivaa jezi ya Simba utaonekana unajidai.
Tambo zenu zinakera.
Yaani umevaa jezi ya Simba, umeshika kitu chochote cha Simba, unamsalimia mtu wa Yanga ataona kama umemtukana unajidai. Kwa hiyo sisi tukibishana nao hatuongei nao. Sisi tunaimba tu, Waarabu ndugu zetu tunawakubali, hawana baya Hatuongei nao.
Uzalendo hauna wewe.
Nimeenda kuwatembezea Pepsi washabiki wote, kila anayejijua mshabiki wa Yanga kanywa Pepsi pale maskani kijiweni.
Soda zimetembea.
Za kutosha tumewapoza ndugu zetu. Lakini Waarabu ndugu zetu zaidi. Hata katika ndugu utakuwa, yani mtatokea wawili mnapendana zaidi. Yanga ndugu yetu, lakini Mwarabu ndugu yetu zaidi. Katika ndugu kwenye ukoo lazima awepo mwenye roho mbaya, mchawi.
Wanasema mnacheza mechi zao bwana.
Tunazichezaje? Jana Kibu Dennis kacheza namba ngapi?
Ulonzi mwingi.
Au Fadlu alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Waarabu? Wapambane na hali yao. Wao walienda hadi kuwapokea. Wao walienda hadi kuwapokea. Unajua kama tadini tu dani, what goes around comes around. Ukiua kwa upanga lazima ufe kwa upanga. Haya mambo waliyafanya hao, sasa wanahangaika. Sisi tumeenda kumpokea nani? Wao wanahangaika tu.
Wanahangaika.
Wajipange mwakani, watafute kocha, watengeneze timu. Wao wakati sisi tunasajili, wao walikuwa wanakusanya wazee wanawapeleka kambini kule wakaote moto. Chama anacheza namba 6 sasa hivi, ana kadi za 6, ana kadi za njano karibia 8. Chama hata mazoezini hana namba. Chama ule hadi mzunguko wa kwanza alikuwa na goli 4, assist karibia 5. Sasa hivi hata mazoezini namba ana, benchi akai. Akitoka hospitalini nyumbani, akitoka hospitalini nyumbani.
Michango umejitahidi. Michango.
Hilo swala la kawaida. Na huku tunapoelekea baada huu mkeka huu wa kulipa faini, nataka weke mkeka tuchange tununue basi. Basi Irizar, unajua watoto wa Azam wanatutukana dharau zile. Yaani unamkuta Feitoto au yule sijui mchezaji wao yule Jibril Sila anaweka kishoka hivi kwenye Irizar, sisi tunapanda mabasi ya Kichina. Hamna kitu kinachoniuma kama hicho, zile dharau. Yaani zile mimi sizikubali kishenzi yani. Sisi tunachokiomba ukiisha mkeka huu wa kulipa deni, watu wekee mkeka wa kupata Irizar. Ina Simba hilo jambo dogo. Kama uamini wewe tangaza kesho una harusi, alafu kwenye phone book yako uwe na watu wa Yanga au wa Simba, angalia wapi wengi, alafu wape hiyo shughuli yako.
Kari.
Watu wa Simba wanaikamilisha sekunde tu.
Basi mimi nitaanza na wewe Mwarabu.
Unaolewa nini?
Ukija.
Sasa ikijao mbali mimi najua hapa hapa nikutumie Tigo Pesa tumalizane hapa hapa. Yaani swala hili la Azam mimi linanikera bwana. Azam kutembelea Irizar, timu mbovu, timu haina maendeleo yote, timu haijawahi kucheza makundi, yani timu ipo ipo tu mwaka 10 sijui wangapi. Wana maendeleo kuliko hata sisi, wana uwanja. Hizi dharau hizi. Hasa hilo swala sisi hatutaki abebe rais wa heshima. Sisi wenyewe tunajiweza. Kwa sababu hii timu iko sehemu mbili, wanachama na mmiliki. Sisi hilo hatuachie sisi. Hatutaki viongozi, hatutaki rais wa heshima. Watuwekee mkeka pale kama tunui Irizar. Bilioni 2 tushinde sisi. Bilioni 2 tushinde.
Milioni 2, milioni 200.
Bilioni ile ni basi la bilioni 1.5 au bilioni 2. Sisi tunatembelea basi la milioni 400, milioni 100. Hizi dharau. Hatutaki hayo mambo.
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu tena.
Asante.